Karibu KM YouTube channel. Leo tunakuletea kisa cha Kamange. Kisa hiki kilitokea huko Pemba. Bwana Kamange nyumba yake ilianguka. Kama tujuavyo nyumba zetu za vijijini, ujenzi wake ni wa kusimamisha majengo, kufunga vito na kuwezeka kwa nyasi. Bwana Kamange baada ya kuanguka kwa nyumba yake alimtafuta fundi mjenzi amsaidie kujenga nyumba yake. Fundi mjenzi baada ya kumkubalia alianza kumzungusha Kamange, mara leo mara kesho, mara kesho mara kesho kutwa, jambo ambalo Bwana Kamange lilimuuzi sana na lilimsikitisha sana. Ndipo Kamange akaamua kumshushia shutuma kwa kuandika shairi aloliita Mwenyewe Tafungafunga. Anasema Kamange, kwa kutaka msaada usizani ni ujinga, kupatikana faida na uso kujikunga, naona tuna muada kwako nalia uchanga, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Tafungafunga mabua kama mfano wa tenga, pa mlango tazibua nizibe kwa makaanga, si haja kujisumbua ulimwengu unachonga, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Sendi kuomba salamu wala makuwe na finga, hayati akramu hazi yangu naichunga, sijifungii mahazimu mahazamu kuomba kama mmanga, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Tile michenza msitu takata si ya kudanga, sishindani na watu wendao simba uranga, kijibanda pima tatu mwenyewe taungaunga, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Hukuweza katapua wajii ukauunga, wajizuzuazua jusogovi kimarenga, hali yangu waijua siri ya ndani ni kunga, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Mosi moja hudhuruni daima wanginganginga, hunionee huzuni kunipa mtu kujenga, nifanyeje masikini fakiri sina muhanga, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Tama yatosha lawama beti nilizozitunga, karii haiji vema hawaza bwana wa shanga, karafuu sijavuna na muda wazidi songa, mwenyewe tafungafunga nipate hema nilale. Hiki ndilo kilikuwa kisa cha Kamange na fundi mjenzi. Karibu sana katika chaneli yetu, uendelee kupata uhondo wa visa vya washairi mbalimbali.